KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu KASACO Media. Iran yasema iko tayari kikamilifu kulinda maeneo ya nyuklia. Trump amerudia vitisho vya kuanza tena mashambulizi ya mabomu makubwa ikiwa Iran haitakubali makubaliano ya kufungua tena eneo la mlango bahari na kurudisha nyuma mpango wake wa nyuklia. Iran imezuia kwa kiasi kikubwa njia ya maji ya kimkakati ambayo ni muhimu kwa mtiririko wa mafuta, gesi asilia na mbolea duniani tangu vita vianze na kuathiri masoko ya dunia. Jeshi la Marekani nalo limezingira bandari za Iran tangu Aprili 13, ikisema imerudisha nyuma meli 61 za kibiashara na kuzima 4. Siku ya Ijumaa lilishambulia meli mbili za mafuta za Iran ambao ilisema zilikuwa zinajaribu kukiuka kizuizi hicho. Jeshi la wanamaji la walinzi wa mapinduzi la Iran lilisema shambulio lolote dhidi ya meli za mafuta za Iran au meli za kibiashara litakabiliwa na shambulio kubwa dhidi ya kambi ya Marekani katika eneo hilo la meli za adui. Katika mahojiano iliyochapishwa Jumamosi jioni, msemaji wa Iran alisema vikosi viko tayari kamili kulinda maeneo ambayo urani huhifadhiwa. Shirika la nyuklia la Umoja wa Mataifa lilisema Iran ina zaidi ya kilo 440 ambayo inakadiriwa kama pauni 970 za urani iliyotajirishwa hadi usafi wa asilimia 60, hatua fupi na ya kiufundi kutoka daraja la silaha. Tuliona inawezekana kwamba wanaweza kukusudia kuiba kupitia shughuli za uvamizi au shughuli za helikopta, Brigedia Jenerali Akraminia aliambia shirika la habari la IRNA. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika mahojiano na CBS yaliyorushwa hewani Jumapili alisema vita havijaisha kwa sababu urani iliyorutubishwa inahitaji kuondolewa Iran. Trump ameniambia nataka kuingia huko na nadhani inaweza kufanyika kimwili, alisema. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema Jumamosi kwamba pendekezo la Moscow la kuchukua uranium iliyorutubishwa kutoka Iran ili kusaidia kujadili suluhu bado liko mezani. Mkurugenzi mkuu wa shirika la nishati la atomiki la kimataifa aliambia The Associated Press mwezi uliopita kwamba sehemu kubwa ya urani iliyotajirishwa sana nchini Iran huenda iko katika maeneo yake ya nyuklia la Isfahan. Kituo hicho kilishambuliwa na mashambulizi ya anga kati ya Marekani na Israel katika vita vya siku 12 mwaka jana na kilikabiliwa na mashambulizi machache mwaka huu.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.